Ahibati fillah, mwezi mtukufu kama huu ni mwezi unaokuwa na mabadiliko makubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametubainishia katika hadithi mbalimbali, akatuambia kunafunguliwa milango ya pepo, lakini vile vile kunafungwa milango ya moto na wanafungiwa mashetani. Katika usiku wa mwezi mtukufu kama huu kuna usiku ambao kwamba ni bora kuliko usiku 30,000 ama miezi 1000 kwa lugha nyingine. Na baadhi ya usiku ama madakika katika usiku yanaweza kuwa sawa na usiku mzima nje ya Ramadhani. Na lau utafanya umra katika mwezi kama huu, basi ni sawa na kufanya haji, na si haji yoyote, ni sawa na kufanya haji pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ikiwa nje ya Ramadhan ukifunga siku moja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mtume anatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuepusha na moto miaka 70. Kef siku moja ya ndani ya Ramadhan, malipo yake hayana idadi. Na ndio maana ikaja katika al-hadith al-Qudusi, kullu amali ibn adama lah illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bi. Amali za mwanadamu zote ni zake yeye isipokuwa saumu ni yangu mimi, na mimi ndo ninayelipa. Anayejua malipo ya saumu ya Ramadhani ni Mola peke yake subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Ibn Shihab Az-Zuhri katika maulama wakubwa wa salaf alikuwa akisema tasbihatun fi Ramadhan afdalu min alfi tasbihatin fi ghairi. Tasbihi moja tu ukasema subhanallah mara moja peke yake katika mwezi wa Ramadhani ni bora kuliko kusema subhanallah mara 1000 nje ya Ramadhani katika miezi mingine. Yote haya na mingi ambayo kwamba yanapatikana katika mwezi wa Ramadhani katika mabadiliko kwenye huu ulimwengu yanatuacha na swali, ikiwa ulimwengu mzima unabadilika katika Ramadhani, kef mimi na wewe tunabadilika katika mwezi wa Ramadhani ama tunakuwa kama kawaida katika miezi mingine?